Msuva kama Msuva bana, ni aje?
Yeah, niambie. Kama kawa.
Naona matizi kama kawa nini,
Si unajua muhimu.
hawachi kufanya mazoezi ndugu yangu,
Mazoezi ni kwangu kama chakula.
au good time.
Ah, hapana, sina muda huo. Nikishazeeka ndo naweza nikala good time. Sasa hivi bado sana.
Kwa hiyo ratiba yako ya mazoezi huwa ipoje?
Mazoezi yangu kila siku kasoro Jumapili tu anaenda kanisani kumwomba Mungu. Inapofika Jumapili naenda kumwomba Mungu. Hicho ndio kitu changu, ndio nguzo ya maisha yangu, ndio nguzo ya familia yangu. Kwa hiyo mazoezi nafanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili nakwenda kanisani, Jumatatu kama chakula vile.
Saa ngapi unatumia kufanya mazoezi Msuva?
Mazoezi natumia masaa mawili tu yanatosha. Iwe bichi, iwe gym, iwe kwa kocha Shavi hapa mazoezi ya mpira.
Leo tumeona unamtesa sana kipa, yani kila shuti goli. Hii nini?
Kikubwa mazoezi, kikubwa mazoezi. Mazoezi na kila siku kugain kile kitu ambacho unaona kwa sababu mimi ni mchezaji wa mbele, kwa hiyo nahitaji kuwa nafunga kila wakati, kulizoea goli.
Ndio.
Na kutokuwa na urafiki na magolikipa.
Kwa hiyo ni adui wa
Kwa yani mimi bwana kiukweli nikilala nikiamka nawaza goli. Hayo ndo maisha yangu. Kwa hiyo hicho ndio kitachonifanya mimi nipate hela. Kwa hiyo asione Simon anasema nataka milioni 700, 600, sijui si 500 mwaka mmoja.
Ndio.
Ni kwa ajili nafanya sana mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yangu na deserve kuhitaji hela yoyote nahitaji kuipata. Kwa sababu nikistaafu mpira hakuna wa kumlaumu.
Hakika.
Kama nisipotengeneza maisha yangu sasa hivi, na maana kesho yangu haitakuwa nzuri.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi nitaendelea kufanya mazoezi kwa bidii.
Hakika, hakika.
Wale wanaopenda kuona mazoezi nafanya basi waendelee kunipa hope, waendelee kunipa support, na wale ambao hawapendi kuniona nafanya mazoezi basi waendelee kuniambia unafanya mazoezi magumu usifanye. Na mimi nitaendelea kufanya mazoezi magumu kwa sababu ndio kitu ambacho kimenifanya niwe hapa, ndio kitu kimenifanya niitwe Msuva, na ndio washabiki leo hii wananisifia kwa sababu ya mazoezi ninayofanya. Bila kufanya mazoezi leo hii nisingekuwa hapa, nisingekuwa bora, nisingekuwa Msuva. Kwa hiyo mimi napenda mashabiki wangu wanaonipa changamoto ya kuni challenge kwenye mitandao ya kijamii, kunitukana, kunisema. Kwangu mimi ni challenge kubwa sana, inanifanya nizidi kusogea. Sikasiriki, lakini inanifanya nazidi kusogea. Kwa hiyo nachukua yale ambayo mazuri nayafanyia kazi, hata mabaya pia nayafanyia kazi. Kwa hiyo nawapenda wote na nitaendelea kupambana.
Actually.
Kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu.
Alafu ukifunga wao huwa unaruka zile beki, kwa hiyo huwa unaruka, wao unafanya mazoezi nayo pia.
Naruka. Ya, kila kitu yanafanya mazoezi. Kila kitu nafanya, wasije wakajaribu. Wasije wakajaribu, wasije wakaumia.
Don't try at home.
Wasije wakajaribu kabisa. Ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho huwa nakifanyia mazoezi mara kwa mara. Kwa hiyo kikubwa kila kitu mazoezi.
Ndio, ndio.
Ya, leo hii tumeacha usingizi asubuhi, tuko hapa kwa kocha Shavi.
Ndio.
Kesho tutakuwa sehemu nyingine, kesho kutwa tutakuwa sehemu nyingine, lakini kikubwa ni kufanya mazoezi na kujiimarisha kila siku. Tunahitaji kuwa tayari kila siku. Kesho na kesho kutwa unapoitwa kwenye timu ya taifa au unapoenda kwenye klabu yako, basi unakuwa uko tayari.
Ndio. Sawa sawa Msuva. Bana, kila laheri Mastermind Msuva mwenyewe.
Nashukuru. Asante sana. Hamna noma.
Dizo Click hapa, boy from Njombe, place to be.
Au sio?
Yeah.
Poa poa. Tuko pamoja mwanangu.
Pamoja.
Mimi nataka tuzungumzie.